Hawa ni baadhi ya raia waliopata majeraha katika tetemeko hilo lililotokea siku ya Jumamosi katika mji wa Bukoba nchini Tanzania. Wengi hapa wakionekana kuwa na machungu na kuhitaji matibabu ya dharura.
Watu wengi wameumia kama mnavyoona, lakini washukuru madaktari na manesi na wahudumu wote wanaendelea kuwahudumia wananchi vizuri bila matatizo.
Wakazi wengi hapa wamesalia kukadiri hasara iliyosababishwa na tetemeko hilo lenye uwezo wa kipimo cha 5.7. Wakazi wa eneo hilo la Bukoba wakitoa ombi kwa serikali kuwapa angalau pa kulala.
Mheshimiwa Rais, madiwani, wabunge watusaidie, maana ni hali ya hatari, hatuna pa kulala. Tukizunguka hapo nyuma utaona vitu tulivyofungasha, tumelala hapo nje, yani ni shida. Mama yangu ameumia mguu.
Nilikuwa kanisani, watoto walikuwa wanapata kipaimara. Kwa kweli nilivyokuja nikakuta nyumba yote imeanguka humu. Kwa kweli unaiona hali halisi jinsi ilivyo.
Barabara pia zikiwa zimemomonyoka na kufanya nyufa, ishara tosha ya nguvu za zilizala iliyotokea saa 6:30 saa za Afrika Mashariki na kuathiri mataifa jirani ya Uganda, Rwanda, Burundi na hata hapa nchini maeneo ya magharibi mwa Kenya ambapo tetemeko hilo lilishuhudiwa. Mwaka 2007 mji huo wa Bukoba uligubikwa na tetemeko la ardhi la uwezo wa kipimo 6. Nasteha Mohamed, Nipashe Jumapili.